Wa kufanyeje? Wa kukaa kusikiliza maelekezo na mafundisho. Mtoto mdogo ana uwezo wa kukaa ukamfundisha akaelewa. Sasa usipokuwa mtoto mdogo hautaweza kufundishwa na kufanyeje? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa je, wewe unafundishika? Au ukikaa tu madhabahuni mtakija akafunza kama hiyo naijua hiyo. Hiyo naijua. Sasa huwezi ukaishi maisha namna hiyo. Hautaona matokeo. Simuona jamani huo mstari ambao amefundisha leo, amefundisha Kristo, amesema ya kwamba amekwambia usiogope, Mungu atakuletea watu. Lakini mimi nilipewa kama ufunuo kwamba Mungu ataleta watu ambao ni vitu viwili tofauti. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hivi jamani mnanielewa? Kwa lazima uwe kama mtoto ili ufanikiwe, lazima uishi kama mtoto. Maana yake uwe na uwezo wa kukaa, kufundishwa, kuelekezwa. Simuona hili kanisa tuko hapa, mimi nakaa nafundishwa na kuelekezwa. Na hivi karibuni watakuja watu ambao wanalea, wanakufundisha, nenda hapa, nenda hapa, nenda hapa. Hauwezi ukafanikiwa kama haukai na kufundishwa na kuelekezwa. Wewe ni mjuaji. Hebu tuone, huwezi kufanikiwa ukiwa mjuaji. Mwambie jirani yako hapo. Mjuaji kila kitu unajua. Ni kweli ulikutana na watu wakahubiri Injili. Ni kweli ulikutana na watu wakakufundisha kwa habari ya unyakweli. Ni kweli, lakini kila siku ni mpya. Lazima una uwezo wa kukaa na kufundishwa. Sasa umeokoka, hautaki kufundishwa, hautaki kuelekezwa. Mimi bwana nimeokoka, napenda Yesu kwa maana Mwokozi wangu, lakini hautaki kufundishwa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama ili jambo likiondoka kwenye maisha yako, ili jambo likiondoka kwenye maisha yako, maana yake ni kwamba wewe, yani ili jambo likiondoka kwenye maisha yako, sahau Mungu kukutumia. Jamani, wangapi wanamfahamu Musa? Wako na Biblia Musa. Mama Nolini, kaa angalia madhabahuni. Na nitakwambia uje kae hapa. Angalia madhabahuni, angalie mimi. Na bado kidogo tu nikwambie uje hapa mbele. Nenda kuona. Maana sijui unaenda wapi, unawaza wapi. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanafahamu Musa? Sababu nani anafahamu sababu tatu zilizomfanya Musa asiende Kanaani? Sababu tatu. Ya kwanza, Amen.
Ya kwanza kutokumsikiliza Mungu.
Ya kwanza kutomsikiliza Mungu. Ni hiyo hiyo kutomsikiliza, lakini kuna sababu. Ni kutomsikiliza Mungu, hiyo ni ya kwanza, sio sababu. Lakini general ni kutomsikiliza Mungu.
Kwenda kinyume na maelekezo yake. Maana alipomwambia akauambie mwamba utoe maji, yeye hakufuata kama vile alivyoelekezwa. Maana matokeo yake alichukua ile fimbo, akaenda akaupiga ule mwamba,
Akaupiga ule mwamba
piga mara mbili, akaambia toa maji.
mara mbili.
Alafu alipoenda mbele za wana wa Israeli akafika akawaambia kwamba nataka niwape nini? Nataka niwaletee maji. Na hayo ni maagizo ambayo amepewa na yeye Mungu alimuelekeza.
Hebu naomba huyo anaopiga makelele mwambie aende kuongelea kule kabla sijamlalua.